Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Tune Shaban Salim kutoka Volunteers in Development. Mimi ni mmoja wa viongozi na kwa sasa ni mwenyekiti wa VID. Karibuni hapa leo, tumewaita hapa kuwatambulisha jambo letu. Ni kwamba tutakuwa na shughuli yetu hii ya fundraising, yani ya kuchangisha fedha kwa ajili ya first phase ya ujenzi au awamu ya kwanza ya ujenzi wa community center ambao tunatarajia kuanza hivi karibuni. Ilikuwa tuanze mapema lakini tulikwamisha na kubadilisha hati kutoka katika makazi na kuwa commercial na kuwa ya kibiashara. Kwa hivyo tunategemea kesho kutwa Ijumaa hati itatoka, na mara tu hati itakapotoka basi tutaanza ujenzi. Kwa hivyo kwanza niwaambie VID ni nini? VID ni kifupi cha Volunteers in Development. Ni non-governmental organization ambayo rasmi ilisajiliwa mwaka 2014, lakini tulianza shughuli zetu mwaka 2011 wakati tulipokutana na kuanzisha hii group kwenye Facebook. Wakati huo ilipoanzishwa ilikuwa ni group ya kusaidia ya kuhamasishana na kuhasimishana mema na kuacha mabaya. Lakini mwaka huo huo tukaanza kutembelea baadhi ya vituo ili kupeleka misaada yetu. Baada ya kutembelea vituo viwili vitatu, tukaona kama bora tuelekeze nguvu zetu kwa yatima wanaoishi majumbani na wazee wao, kwa sababu wao inakuwa ni tabu kufikiwa. Kwa hivyo sasa sisi tumejikita zaidi na kusaidia yatima wa majumbani ambao wanaishi na wazazi wao kama vile mama, kwa sababu yatima ni mtoto ambaye kafiwa na baba yake. Sasa sometimes anakuwa baba tu kafa, lakini mama yupo, au wakati mwingine baba na mama wamefariki, mtoto anaishi na bibi, anaishi na mjomba na shangazi. Kwa hivyo watoto wale sisi ndio tunaowasaidia. Na tunawasaidia katika nyanja gani? Tunawasaidia sana sana katika nyanja ya elimu. Ukifika mwanzo wa mwaka sisi tunawapatia vifaa vya shule ikiwemo mabegi, ikiwemo madaftari, ikiwemo viatu, ikiwepo na vitu vingine, na tunawafanyia ushauri nasaha wa kimasomo au educational counseling mara mbili kwa mwaka, na tunawapatia vitabu vya kiada na kiziada. Kwa hivyo lengo la shughuli hii ni kutafuta hizo pesa kwa ajili ya ujenzi wa huyo community center. Kwa nini tuliamua kufanya community center? Hii community center tumeamua kufanya ili iwe ni kitega uchumi cha VID, kwa sababu unajua binadamu kila siku kwenda kumuomba, ukimuomba inakuwa ni shida, kwa sababu sisi ni wanawake tu na ni wanawake wa kawaida, sio kama kuna matajiri wanatuletea mapesa wanatumiminia mapesa, hapana. Ni sisi wenyewe wetu tunajichanga na sometimes tunafanya shughuli hizi za kuchangisha pesa. Kwa hivyo tulijichangisha kama miaka 7 hivi au 8 mpaka Mwenyezi Mungu akatuwezesha tukapata ile jengo ambalo lipo hapa Mburahati. Leo tumewaita hapa Mburahati kwa sababu maalum, kwa sababu hiyo plot yetu iko karibu tu hapa. Tukimaliza hapa, mnaweza mkaenda na nyinyi mkaiona kwa macho yenu hiyo plot yetu ambayo tunategemea kuanza ujenzi. Kwa hivyo tunawakaribisha wote watu waje kutuunga mkono tarehe 26 Novemba kwenye shughuli yetu hii ambayo itakuweko Kempinski, na kwa uwezo wa Allah alhamdulillah, tunashukuru Mufti Mkuu wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Abubakar Zubeir bin Ali amekubali kuwa mgeni rasmi. Event yetu inshallah itakuwa Jumapili hii tarehe 26 Novemba. Mgeni rasmi kama nilivyosema mwanzo itakuwa ni Mufti wa Tanzania Mheshimiwa Sheikh Abubakar Zubeir. Ticket kwa ajili ya event yetu ni 100,000 kwa VIP na 150,000 kwa VVIP. Tiketi zinapatikana kwa nambari zetu za simu. Kama nizitaje naweza nikaitaja japo moja, lakini tuna mabango yetu mengi. Unaweza kupiga nambari 0655 900.
444 utapata tiketi yako, au unaweza kupiga nambari 0717 28 38 32 utapata tiketi yako. Kwa majumuisho tu ni kwamba event hii tunachangia mambo mawili, tunachangia community center na tunachangia vifaa vya shule. Zote mbili sio lazima utupe pesa taslim. Unaweza kutupatia kama kwa mfano first phase ya ujenzi, unaweza kutupatia vitu kama saruji, unaweza kutupatia vitu kama nondo, unaweza kutupatia vitu vingine ambavyo vitahitajika katika ujenzi. Na katika mambo ya elimu unaweza kutupatia uniform zenyewe, unaweza kutupatia school bags, unaweza kutupatia viatu kwa ajili ya watoto wa shule au stationery. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, mtuunge mkono kwa kuja kwenye event yetu na mtuunge mkono kwa kutupatia vile vitu ambavyo tunavihitaji. Mwenyezi Mungu awalipe kheri na tunashukuru sana. Asante.
Hii ni Mtoro TV.